Swedi ni mwanasheria. Leo bwana, kwenye mtukati yetu tunataka kujua haki na sheria za likizo ya uzazi zikoje, na tumemleta hapa mwanasheria. Karibu sana Mr. Swed, karibu kwenye DADAZ. Kama unavyotuona tupo tumekamilika.
Yes, professional Monday hapa.
Yes. Aha, sasa basi tunataka kujua sheria na likizo za uzazi inasemaje kwanza, sheria zake zikoje?
Labda nichukue fursa hii pia kuwashukuru kunikaribisha katika kipindi chenu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Naona mmependeza.
Asante.
Ah, thank you.
Ndio, labda tuanze kuelezea sheria ya uzazi ikoje na imetafsiriwa vipi.
Naam.
Sheria ya uzazi inapatikana chini ya sheria ya kazi na mahusiano ya ajira kazini ya mwaka 2004.
204, yeah.
Na katika hiyo sheria ya kazi na mahusiano ya ajira kazini tuna hiyo tunaita maternity leave ambayo ndo likizo za uzazi katika kipengele cha likizo za uzazi.
Yeah, kipengele cha 33.
Na katika kipengele cha likizo za uzazi kuna pande mbili, kuna kwa wanaume
Yeah.
Na sasa
na wanawake. Labda nianze kwa ufupi kwa wanaume kwa sababu pointi yake kidogo ni fupi ya kuelezea. Kwa wanaume likizo ya uzazi inatambulika kisheria ndani ya Part D ya sheria ya kazi na mahusiano ya ajira, ambapo mzazi wa kiume pale ambapo anaomba likizo ya uzazi kazini ana haki ya kupewa siku 3 kwa ajili ya kwenda kumhudumia mke wake kwa namna ambazo tunafahamu katika familia zetu, kumfariji, kuwa naye na walau kuwa karibu na mtoto
Mm.
Yeah.
na kumsaidia katika matakwa mengine ambayo mtu mwingine wa nje hawezi kuwa naye karibu. Na hii inapatikana katika kifungu namba 36 cha sheria ya kazi na mahusiano ya ajira kazini.
Mhm. Sawa.
Na hapo Swed
Like,
Ndio.
inaangalia tu wale walioko kwenye ndoa tu. So mimi boyfriend kanipa ujauzito nitegemea pewe ma paternity leave.
Hapana, lazima muwepo kwenye ndoa kwa sababu kile cheti cha ndoa ndo kinatambulisha wewe validity yako ya kupata likizo ya uzazi.
That's very important. Ah, okay.
Manake kama hampo kwenye ndoa bado hampo katika mahusiano ambayo yanatambulika kisheria.
Aha, kwa hiyo hawezi kupata haki zake kamili.
Yes, hiyo likizo ya uzazi kwa mwanaume itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu tayari unapofika kazini kuna sehemu ambazo tunajua wenyewe sisi hapa tukiomba kazi kuna sehemu tunaulizwaga, are you single or married?
Wow.
Sasa tunaamini kabisa likizo ya uzazi for one who is married lazima una submit pia na validity yako, cheti cha ndoa ambacho kinaonyesha kwamba mimi ni mke wa huyu au mume wa huyu. Lakini pia kwa upande wa wanawake
no. Tuache tutani kwa wanaume kwanza hapo hapo.
ndio.
Wakati unachukua paternity leave as per sheria ya kazi, najua kabisa kuna specification kwamba unatakiwa uchukue uombe hizi siku within muda gani, labda uambie wakati mke wako akiwa amejifungua.
Okay. Swali zuri sana.
Yes.
Hicho kipengele kidogo naona nilikisahau, lakini kwa mwanaume ambaye anataka kuomba likizo ya uzazi kwa ajili ya mke wake ni lazima afanye ile application au hayo maombi dhidi ya ofisi yake mwezi mmoja kabla ili aweze kupata hizo siku 3.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Lakini pia lazima awe amehakikisha kwamba yupo ndani ya hiyo kazi si chini ya miezi 3.
Okay.
Yaani uko ndani ya mkataba wa kazi si chini ya miezi 3.
Okay.
Okay.
Tofauti na hapo itakuwa tu ni busara ya mwajiri wako kuona ni namna gani anaweza akakusaidia.
Mm.
Maanake kuna muda mwingine unakuta umeingia tu kazini lakini mkeo ndo ameweza kupata ujauzito na wewe unahitajika.
Mm.
Kwa hiyo utatoa sababu za msingi na utapeleka pale labda kama kuna medical certificates ambazo zina support application yako kwa ajili ya wewe kupata hiyo likizo ya siku 3 kama mzazi wa kiume.
Mm. Okay.
Sasa Swed, nataka tuangalie turudi kwa mama eh? Yes.
Mm.
Sasa nataka tuangalie kwa mama. Kwa mfano mama amejaliwa kupata mtoto zaidi ya mmoja, kapata pengine mapacha wawili watatu ama vipi? Je, sheria iko tofauti ama na yenyewe ni sawa tu na ambaye amejifungua mtoto mmoja?
Mm.
Sheria inaelezaje?
Hapana, sheria iko tofauti kwenye mlengo huo kwa sababu likizo ya uzazi kwa mwanamke kwanza kabisa yeye anatakiwa aiombe mwezi kabla pia.
Mm. Mhm.
Au kama ikiwezekana anaweza aiombe miezi 3 kabla, sorry hapo aiombe miezi 3 kabla.
Mhm.
Ikitokea kwamba ana matatizo ya kiafya na anataka kuiomba kabla ya hapo, anaweza akapeleka hayo malalamiko yake au akapeleka maombi yake hapo kwa mwajiri wake ili kupata hiyo nafasi.
Mm.
Lakini kisheria Kifungu namba 34, kifungu namba 33 kimeeleza kwamba atapata siku 84 za likizo ya uzazi ndani ya ajira yake endapo atajifungua mtoto mmoja.
Yes.
Ambayo ni almost miezi 3 kasoro kidogo.
Lakini ikitokea kwamba amejifungua mtoto zaidi ya mmoja, ana extension ya kupewa siku za ziada 16 kufikia mpaka siku 100. Ikitokea amezaa mtoto zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Na likizo hiyo haimaanishi kwamba atakatwa mshahara wake, hapana, mshahara unaendelea kuwa pale pale.
Yenye malipo. Okay.
Okay.
Na katika tenya ya kazi, yani mkataba wako wa kazi kwa mwajiri wako, unaruhusiwa kuomba likizo za uzazi mara 4. Yani ndani ya tenya yako ya kazi una ruhusa ya kuomba likizo za uzazi mara 4.
Mara nne. Yaani
Ngoja kwanza na mimi pia.
Sijakuelewa.
usijifungue.
Subiri kidogo. Mara nne hapo inategemea na mkataba wako, lakini ni wa miaka mingapi?
Yes, yani hata kama wewe utapenda kuzaa ndani ya miaka 5 umeweza kuzaa mara 4, it's fine.
Basi.
No.
Lakini zaidi ya hapo
Hapo.
itabidi uombe application nyingine ya kumwomba mwajiri wako sasa. Lakini hana mandate ya kukubali au kukataa.
Kwa hiyo
Itategemea na busara
Lakini
anakulimit watoto wa
yake.
subiri, subiri,
Swedi, mimi bado,
nne tu.
subiri, subiri kwanza.
Stella bado. Yaani
Ni sheria, sio mimi, sheria.
Subiri okay, sawa.
Ndio.
Anaelewa?
Subiri turudi kwanza Swedi, tuarudi kwenye hilo kwa sababu kuna swali lingine nilikuwa nataka nikuulize, sheria inasemaje hapo. Kwa mfano mimi Swedi nilipata mtoto lakini akafariki. Sawa. Sasa kwa mtu ambaye na nilikuwa maternity leave wakati mtoto amefariki. Mtu ambaye amepata maternity leave afu mtoto akafariki, anaendelea kubaki maternity leave au anatakiwa arudi kazini?
Aha. Mtu ambaye amepata mtoto ambaye amefariki ndani ya mwaka mmoja, maanake sheria iko silent kidogo kwamba kwa watoto ambao wamefariki baada ya mwaka mmoja nini kinahitajika, sheria iko silent. Lenyewe imeweza kumtambua mtoto ambaye amezaliwa lakini ndani ya mwaka mmoja akafariki, bado ile maternity leave itakuwa absconded, yani haitohesabika tena. Yani utakuwa na uwezo ndani ya miezi, maanake ndani ya miezi 36 ya mkataba wako wa ajira unaruhusiwa kuomba maternity leave ya siku 84. That means technically
Na hiyo itabatilishwa ile zile nne, kwa mfano sasa mtoto
Swedi.
yes, itabadilishwa.
kafariki, itabadilishwa, kwa hiyo utaruhusiwa tena kuzaa watano sasa.
Sasa Swedi, nadhani
Yes.
Okay, nimeshapata.
turudi hapa kwa Boke. Hii sijui ni kichwa changu
Ndio.
You're right.
I'm right, yes. Nimejifungua.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Nimesha apply maternity leave yangu.
Ndio. Ndio.
Nimejifungua kwa bahati mbaya, mtoto baki siku moja ama siku mbili amefariki. Na najua na siku zangu 84 za maternity leave.
Ndio.
Je, baada ya kupoteza mtoto naendelea kusalia maternity ama nitafaa nirudi kazini?
Yes.
Aha. Sheria inaeleza kwamba ndani ya kifungu namba 33, baada ya mtu kujifungua wiki 6 za kwanza hutakiwi kufanya kazi yoyote.
Okay.
Sheria inatambua hivyo na una haki hiyo, mwezi mmoja na wiki 2, na una haki hiyo baada ya kujifungua.
Ambayo ni mwezi mmoja na wiki mbili.
Hutakiwi kufanya kazi aina yoyote, hata pale mwajiri ambapo atakuhitaji wewe kwenda kufanya kazi, una ground ya kisheria kusema kwamba no, bado mimi afya yangu haijatengemaa. Lakini wewe kwa binafsi yako ukijisikia kwamba nimetengemaa vya kutosha, nina hamu ya kurudi kazini, nina nguvu za kufanya kazi, huzuiwi. Na ikitokea kwamba unahitaji muda wa ziada, unahisi kwamba afya yako bado haiko sawa, unahitaji muda wa ziada, basi ya kupasa uambatanishe na vielelezo vyako vya hospitali kwa ajili ya kuomba muda wa ziada wa kuendelea kupumzika baada ya ile maternity leave.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, mimi ambaye mtoto amefariki, sheria haini consider, si ndio?
Okay,
Ni vile mimi ninavyojisikia na after that hizo wiki 6 kama nitaona niko fresh naruhusiwa kwenda nikaendelee na majukumu.
kwenda kazini.
Lakini kama kuna tatizo lazima niambatanishe na masuala mazima ya kitabibu na kidaktari.
Yes. Yes.
Na je, sheria za vifo kwa mfano haitofuatia hapo kwamba ni watakuwa wanakutreat kama huyu mtu kafiwa na fulani, kwa hiyo watakupa hizo siku zako pia au?
Okay, sasa nimeelewa.
Hiyo
Dela, hapo hapo mimi mwenyewe nilijifungua premature. Kwa hiyo kuongezea hapo kwenye swali lako, mtoto wangu alikuwa premature, sawa, and my maternity leave ilikuwa just the same.
No, ndio.
Yani kwamba hakukuwa na any extra favors ambazo nilipewa just
Premature, kwani
Hata kwa premature inakuwaje sasa?
because hata kwa sababu mtoto wangu alikuwa njiti, hakukuwa, nilikuwa na zile zile 84 days.
yes. Kwa sababu kwa siku 84 itategemea mtoto kwanza hapo amefariki muda gani.
Kwa kesi ya dada Boki anasema mtoto wake alikuwa premature, aliweza kusurvive,
Alisurvive kwa miezi 3.
alisurvive kwa miezi 3. That means baada ya miezi 3 alifariki. Sasa baada ya kufariki yeye atapewa ile likizo ya kupoteza mtoto as the law says, yani kama vile ambavyo wengine tunapewa likizo ya umepoteza mke, umepoteza mume, umepoteza mtoto. Mikataba ya ajira inatambua hizo, internal policies inatambua hayo maswala, na utapewa zile siku ambazo regarding ni nani umempoteza, au mzazi wa kiume, mzazi wa kike, bado una haki ya kupewa zile likizo, zile siku zako ambazo zinakuwa regarded kwamba umepoteza mtoto.
Okay. Lakini Swedi, sasa mimi nilikuwa sijakuelewa kitu kimoja.
Ndio.
Tunakurudisha nyuma kidogo, ulisema kwamba mwajiri anaweza akakupa 4 terms za maternity leave as per your contract. Kwa mfano, kuna hili jambo moja. Mimi nimepata ujauzito mwaka huu, sawa? Nikajifungua vizuri, nikapata siku zangu 84 za maternity leave. Nikarudi kazini. Sawa? Mwaka huo huo uliofuata, nilivyorudi kazini, baada ya miezi 3 nikapata ujauzito tena, au 4, au unaanza kusmile, nikapata ujauzito tena. Nani mwajiri wangu anaweza kunipa tena siku 84 za maternity? Yaani nimeenda papa.
Okay. Kisheria kuna kitu tunasema leave cycle ya maternity leave. Na each leave cycle ya maternity leave ina consider miezi 36, that means miaka 3.
Yani that's very important.
Kwa kila baada ya miaka 3 una maternity leave moja.
Ndio. Moja.
Kila baada ya miaka 3. In case ikitokea kwamba within those 3 years umepata watoto, yani umeamua kukimbiza,
Umeenda pa pa pa.
Kila mwaka yani, kila mwaka huo.
umeamua kukimbiza ili upumzike, sasa hapo imekula kwako, lakini pia itategemea na busara ya
Umekula kwako.
Za
mwajiri wako.
Au akupe likizo yako tu ya yanyo ile.
ya siku 28 basi.
Yeah, utachukua siku zako 28, lakini pia kama kuna medical complications zozote utaomba sick leave au unaweza ukaomba likizo bila malipo.
Lakini sasa Swedi, nikishachukua hizo, kwa mfano hizo siku unavyosema imekula kwangu, na zile za kunyonyesha pia nazipoteza pia, sina tena haki nazo.
Ndio. Yes, within the leave cycle
Ui. No, so not within sasa. Yaani hiyo ndio nimefanya papa.
una mtoto wa pili ndani ya ile miezi 36, unataka uombe maternity leave nyingine kwa ajili ya
Na ukirudi labda ni
Maternity nimeshakosa kwa sababu sijasubiri hizo 30, 36 nani weeks, si ndio?
Umeshakosa sasa ile
Ndio.
Miaka 3 sijasubiri, lakini kwa kawaida ukipata maternity leave unapata na siku za kunyonyesha, si ndio?
za kwenda kunyonyesha.
Yes.
Ukirudi kazini.
Inakuwa miezi 3, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Sasa kwa mfano kama sitakiwi kupata hizo siku za maternity na za kunyonyesha pia automatically pia sizipati.
Yes, kwa sababu wewe utakachoweza kukiomba sana sana ni kupunguziwa muda wako wa kufanya kazi.
Ui.
Kama unahitaji, kama kazini kwako unaingia saa 2 mpaka saa 11, unaweza ukaomba kwamba unaweza ukaomba nafuu ya kupunguziwa masaa yako ya kazi ili uweze kupata muda wa kwenda kunyonyesha.
Ukanyonyesha.
hapo hapo.
Mwajiri akisema anakukata is fine.
Anakukata nini?
Anakukata yale masaa ambayo haupo kazini.
Kwa sababu upo nje ya utaratibu tayari.
Uko nje ya utaratibu, It's okay.
Sawa.
Sasa hapo, yeah, it's okay.
Oh, okay.
Okay, kwa sababu kaongelea mambo ya kunyonyesha, unaweza kutupa sheria na haki za kunyonyesha mtoto na unamleaje mtoto wakati huo?
Haki za kunyonyesha, labda niseme hivi, sio haki za kunyonyesha, haki yani muda wewe kumtunza mtoto wako.
Mtoto wako ya.
Ya, muda wewe kumtunza mtoto wako. Na hii unapewa ile miezi 3 ya mwanzo baada ya kujifungua. Na huwa wanakupa sheria inaeleza kwamba ndani ya kifungu namba 33 inaeleza kwamba ni ndani ya masaa 4 mpaka 6 kwa siku.
Okay.
Pale ambapo unakuta umefika kazini lakini kazi yako ni full day ambao unatakiwa kufanya kazi ndani ya masaa 10. Kwa hiyo unaweza ukapata ahueni ya masaa 4 kwenda kuwahi kumnyonyesha mtoto.
Sasa Swedi, mimi niliwahi kufanya kazi kampuni moja mwaka 2009 nadhani huko nyuma, wakati naanza kutafuta maisha. Ile kampuni ilikuwa ukibeba mimba huna kazi. Black and white, I swear. Yaani una mimba mama ndo kwa he tena kuleana na mume wako mpaka kesho. Iko vile vile. Kwa hiyo ukishaenda pale upambane upambane, ukishaona sasa hapa mwenzangu inabidi nikatafute kazi nyingine ndio ubebe mimba yako uondoke nayo. Lakini ukibeba pale miezi 3 imefika mingapi, wanaanza kuona unapoteza usanifu kwenye kazi, wanakuondosha. Je, Sheria inasemaje? Naweza kwenda kumsue yule mtu ambaye nafanya kazi kwake kama mwajiri wangu ambaye ameona nimebeba ujauzito au kaniondosha, ama nimepata ujauzito unapewa siku 28 tu, hapo hujapata mimba nyingine, ndio kwanza ya kwanza unapewa siku zako 28, yani ile annual leave kama kawaida, unaambiwa lazima urudi kazini kuja kuendelea na kazi.
Pole sana kwa waliokukuta kwanza, lakini pia naweza kusema labda kwa kipindi hicho ulikuwa ufahamu ni nini unatakiwa kufanya, lakini that was unfair termination kwa sababu ukiangalia criteria ambazo zina fall under unfair termination katika kifungu namba 37, mojawapo vitu ambavyo tunaelezwa kwamba vinaweza vikakupelekea wewe kufukuzwa kazi ni kuna misconduct, kuna incapability, kuna zile operational requirements kwamba kampuni inaona sasa hatuwezi kuwalipa mishahara wasanii nini watu wote,
Watu wote hawa
Wafanyakazi.
wafanyakazi wote, faida yetu imepungua kwa mwaka huu, hivyo inabidi tupunguze wafanyakazi. Lakini maternity leave ni haki yako kisheria, sio kwamba ni matakwa ya mwajiri whether anayataka au hayataki. Sheria imetambua kwamba ilitambua kwamba kulingana na kwamba tunahitaji haki sawa na tunategemea kwamba tutapata wanawake ambao watakuwa wanatusaidia katika kazi, kuna option ya kwamba lazima watabeba ujauzito na ujauzito una taratibu zake. Hivyo basi kupitia sheria ya kazi na mahusiano ya ajira kazini, kifungu namba 33 kikatambua kwamba maternity leave ni takwa la kisheria, sio takwa la mwajiri. Na pale ambapo mwajiri anashindwa kukupa takwa lako la kisheria, that means anaenda kinyume na kanuni na utaratibu ambao umewekwa. Hivyo basi ikitokea umefukuzwa kazi kutokana na sababu ya wewe kupata mimba, hiyo itakuwa unfair termination na unaweza ukampeleka mahakamani kumsue katika hilo swala.
Can get prosecuted for that.
Swedi, uliongea mwanzoni kabisa kuhusiana na paternity leave ambayo ni haki ya wakina baba nao kupata likizo ya uzazi wakati wake zao wakijifungua.
Yes. Ndio.
Sawa, ukasema kwamba anapata siku 3 na anatakiwa naye pia aombe a month before kwamba mke wake anajifungua na lazima uwe kwenye ndoa, sio boyfriend tu na wewe unataka kupata paternity leave. Lakini nataka kujua pia haki ya wanaume when it comes kuwalea watoto wao pia. Kama sisi wakina mama tunapata yale masaa yetu 4 mpaka 6, wanaume pia haki hapo wanayo.
kwenda kunyonyesha. Au ndo siku 3 imetoka.
Labda niseme nadhani msingi wa sheria kwa nini umeelekezwa hivyo. Nadhani mtoto akizaliwa muda mwingi sana anahitaji kukaa na mama. Sisi wanaume hatunyonyeshi. Sisi wanaume basically kwa muda huo kitakachokuwa kinatuhitaji sisi ni kuhakikisha kwamba unatafuta pesa ya kutosha kwa ajili ya kumhudumia mama kwa kipindi kile. Kuna clinic, kuna kula, kuna diet, yani vitu kama hivyo.
Atoe maziwa mtoto anyonye.
Lakini mtoto kama mtoto anahitaji kuwa karibu na mama kwa ajili ya kunyonya, kutambua kwamba ameumwa, vitu kama hivyo.
Yes. Kweli kabisa.
Kwa sisi kidogo sijui mantiki ya kwa nini tulipewa siku 3, lakini najaribu kuwaza kwamba labda kwa sababu mtoto anahitaji zaidi muda na mama kuliko muda zaidi na
Kweli.
Maana mkilala
baba.
Yaani ndo, lakini umetufundisha vitu vingi so I wish
wote ndani mtakula nini? Sana kwa kweli.
Yani kwa kweli angeendelea kwa sababu muda wenyewe Ui.
ungeende, yani na maswali mengi sana mimi bado. I swear I'm planning.
Okay, ngoja basi niwaambieni kitu kimoja.
Have a baby.
Ulikuwa unasema?
No, lakini najaribu kusema, lakini pia sisi usiku huwa tunawasaidia sana mtoto akilia.
Ah, mnalala nyinyi, unasema
Ah, mnalala
Sio kweli.
nimechoka, nimechoka.
We. Mnawa muhamishe, mpelekee dada.
Oh, nilikuwa hapa inabidi niamke asubuhi niende kazini, sijui ah, we nyi wanaume.
Wanakwambia mpelekee dada huko.
Jamani, ngoja.